Jifunze kuvumilia na kuendelea kwenye changamoto. Jifunze kuvumilia kwenye dhiki. Dhiki ni ya kitambo tu. Petro wa kwanza sura ya 5 anasema maana dhiki yetu iliyo ya kitambo tu. Dhiki ni ya muda tu. Vumilia dhiki. Hakuna mtu ambaye anafika mbali ambaye hajavumilia dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye amefika mbali ambaye hakuwahi kuvumilia dhiki. Watu ambao wamefika mbali ni watu ambao wamevumilia vitu, wamevumilia dhiki, wamevumilia mashutumu. Yesu alivumilia dhiki, na ndio maana mwisho wa siku akaweza kujitwalia utukufu. Vumilia hicho unachopitia, ni cha muda tu. Bwana Yesu asifiwe. There's no a star without a scar. There's no a star without a scar. Behind every star there is a unseen scars. Nyuma ya kila nyota zinazoonekana kuna majeraha na makovu yasiyoonekana. Kila general ana general scars. Kuna majeraha ya makoplo, kuna majeraha ya nyota moja, kuna majeraha ya majenerali. Every general has a general scar. So usiogope vita, usiogope maumivu. Kila mtu wa Kristo lazima ajifunze. Paulo anasema najua hali zote, najua kupungukiwa, najua kushiba, najua kushiba, najua kuona njaa, najua kupata vyote, najua kupungukiwa kila kitu. Kila mtu aliyofika juu kuna wakati alipungukiwaga, hakuwaga na kitu. Yaani yule yule ambaye aliwahi kuwa na milioni 20, kuna wakati hata nauli hakuwa nayo. Tumeelewana? So ukiona unapitia magumu, my friend, wewe sio wa kwanza. Vumilia. Na vumilia kidogo tu. Kuna asubuhi inakuja. Vumilia kidogo tu. Sikiza my friend, ukiona watu wameenda, unajua kwamba kuna vitu umepitia. Vitu umepitia. Maisha, sikiliza my friend, jifunze kuvumilia. Kabla ya matokeo makubwa lazima umepitia shule inayoitwa uvumilivu. Kuvumilia kushindwa. Kuna watu ambao hawawezi kuvumilia kushindwa. Kushindwa unahitaji kuvumilia pia. Kuvumilia matukano, kuvumilia kuwa chini, kuvumilia kutojua. The people ambao hawezi kuvumilia changamoto, vumilia changamoto. Kuna mtu akikosa tu hela anakopa kila mahali. Vumilia my friend, vumilia. Bwana asifiwe. Vumilia. Hakikisha kwamba unajifunza kuvumilia. Kwenye kitabu cha Warumi 5:3-4 anasema dhiki huleta saburi na saburi huleta uthabiti. Uvumilivu unaleta kuimarika. Nasema na kazi ya saburi ni uthabiti, na moyo, na kazi ya uthabiti ni moyo wa tumaini. Dhiki huleta uthabiti. Anza mstari wa 3 tafadhali. By 3. Anasema wala sio hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na saburi kazi yake ni kuleta uthabiti. Dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Sikiliza, anasema furahini pia katika dhiki. Jifunze kukataa vitu. Sio kwa sababu una hela ununue kila kitu kinachoonekana. There are times learn to deny yourself. Uvumilivu ni uwezo wa kujikatalia vitu. Ni uwezo wa kuhimili maumivu, kujikatalia vitu. Jifunze mara kwa mara kufunga. Learn to fast. Kufunga ni shule ya uvumilivu. Jifunze kufunga. Jifunze kujistretch kwenye maombi. Jifunze kupersevere. Jifunze kujistretch mpaka mambo yametokea. Ninakuombea kuanzia leo, neema ya kuvumilia pokea kwa jina la Yesu.
Kwenye Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12 asema heri mtu yule astahimilie majaribu. Majaribu, anaweza kuvumilia majaribu ya kukataliwa. Unajua kuna maumivu ya kukataliwa, kuna maumivu ya msalaba, kuna maumivu ya kuchukiwa, kuna maumivu ya kushutumiwa kwa uongo. Asema heri mtu yule astahimilie majaribu. Ninakuombea kuanzia leo, wanaotegemea kwamba utaumia kwa sababu wamekugeuka, watashangaa ya kwamba umeenda, watashangaa ya kwamba umevuka. Nasema huo mto utauvuka, nasema utauvuka katika jina la Yesu Kristo.